Kwa mara nyingine tena ni Mwijage hapa. Leo ni siku nzuri na nipo kwenye semina ya Tape Mbezi, na wale ni wenzangu ambao wanapata chai. Lakini kabla sijaenda kwenye kupata chai, lakini vile vile kabla sijaenda kwenye raundi ya pili ya semina, ningependa niwafundishe networker. By the way, nipo huku kwa ajili ya kunetwork, nikutana na watu wapya, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukameet with quality people. Sasa leo nataka nikufundishe wewe networker, nikuulize swali. Yani, are you a desperate networker? Yani wewe ni aina ya mfanyabiashara ambaye uko very desperate. Are you a desperate networker? Umeshawahi kukutana na watu ambao ni desperate katika biashara ya mtandao? Yaani kwamba mtu ana present kampuni lakini yuko very very desperate. Sasa hizi ni dalili za desperate networker. Nikisema desperate namaanisha nini? Ni aina ya mtu ambaye yuko tayari kufanya chochote ili mradi amjoin mtu, yuko tayari kufanya chochote ili mradi auze bidhaa, yuko tayari kufanya chochote. Nikimaanisha kwamba mfano umeshakutana na mtu ambaye, au wewe ni mtu ambaye mtu umemfanyia presentation baadaye akasema mimi sipendi biashara au sina hela, ukamwambia niko tayari takulipia hela, takuongezea hela ili ujoin, au nitakuwekea watu au nitakujengea timu. Okay? Ukiona mtu aina hiyo ujue ni desperate networker. Wewe ni desperate networker. Manake uko tayari ufanye chochote ili mradi umpate mtu umjoin katika timu. Sasa jiulize, kama wewe unamlipia mtu katika biashara, unamlipia mtu katika biashara, au wewe unamwahidi mtu wako kwamba mteja kwamba unamjengea timu. Manake unadhani huyu ni mtu atakuwa kweli katika biashara? Huyu ni mtu ambaye unamdanganya, kwa sababu wewe mwenyewe ni kazi kujenga timu yako. Sasa inabidi ujenge timu ya watu ambao wanajua wafanye nini, okay? Kwa hiyo acha kuwa desperate networker. Focus katika skills. Jifunze jinsi ya kuinvite watu, jifunze jinsi ya kuclose watu, jifunze jinsi ya kutafuta quality people katika biashara yako, na automatically wao watu wao watakuja tu ukiwa consistent kujifunza kila siku. Unapokuwa very desperate ukasema kwamba bana, mimi nitakuwekea watu, mimi nitakuingizia watu, nitakujengea timu, wewe jiunge tu kwenye timu yangu, hata una haja ya kuhangaika, usihangaike wewe kutafuta watu, mimi nitakujoinia. Au upo tayari umdanganye mtu bidhaa hii inatibu ugonjwa fulani, kuna fulani amepona kabisa katika hii bidhaa, ili mradi tu yule mtu anunue hiyo bidhaa. Wewe ni desperate networker. Sasa ili uweze kutoka katika huo ugonjwa inabidi ufocus katika skills. Jifunze jinsi ya kutafuta watu quality, jifunze jinsi ya kuongea na watu, jifunze jinsi ya kumeet new people, jifunze jinsi ya kupresent, jifunze jinsi ya ku close watu katika unaofanya presentation. Lakini vile vile jifunze jinsi ya kuongeza thamani, kwa sababu unasema kwamba we attract attractive people. Yani to be more attractive, Jim Rohn anasema kwamba to attract attractive people you must be attractive. Okay? Kwa hiyo jifunze, ukijifunza automatically watu watakuheshimu juu ya meza. Ukiwa unafanya presentation zako, mtu akisema kwamba siwezi kujoin, unamwambia it's okay. Okay? Unakuwa au yataji, sio lazima umpate yule mtu kwa sababu kuna next person always, kuna next person always. Kwa hiyo are you a desperate networker? Okay? Don't be a desperate networker. Ukiwa desperate networker maana yake unajikuta unajenga timu ya watu wanyonge. Okay? Timu ya watu ambao hawajui wanafanya nini, timu ya watu ambao hawakuheshimu, timu ya watu ambao wanategemea uwafanyie kazi. Okay? Maana yake be strong, profession yetu bado ni nzuri sana, ni bora kushinda vitu vingi ambavyo wanafanya kule nje. Ni profession ambayo ukiwa serious, ukaamua kujifunza, ukaamua kulearn, utafanikiwa sana. Bila shaka umepata thamani, lakini unasikia hiyo kengele ni kengele ya kuingia kwenye seminar. Lakini ukitaka video kama hizi zaidi kila siku, subscribe katika channel yangu hapo chini, subscribe. Lakini vile vile unaweza ukanitumia email katika mwijagehari@gmail.com. Mwijage ni M, Mwijage Harry ni H A R R Y @gmail.com. Lakini vile vile unaweza ukanitumia WhatsApp message inasema kwamba ni namba yangu ni 0713918398. By the way, nadhani ndio tunaitwa kwenye seminar. Kwa mara nyingine tena ni mimi Harry Mwijage.